Masingo maza nawaleta mbele zako. Masingo maza, Bwana ukawatetee.
Yesu. What did you say?
Bwana wa majeshi, simama na akina mama hawa wanaosimamia ndoto za watoto ambao baba zao hawajulikani wako wapi. Wengine walipoweka mimba walitoka mbio.
Jesus.
E Bwana. Wengine waliwarubuni kwa chips yai, wengine waliwarubuni kwa ndoa, waliwaahidi ndoa lakini hawakuwaoa. Wengine waliwarubuni kwa maisha mazuri, maisha bora, lakini hawakuwaoa.
This man.
Wengine walisema toa mimba, singomaza kairisha kutoa mimba. E Bwana wa majeshi, waonekanie wanawake hawa wanalea watoto wasiojulikana makabila yao ni akina nani? Wanawalea watoto wasiojulikana ubini wao ni akina nani? Anamlea mtoto wa baba mkwe asiyejulikana, mama mkwe asiyejulikana. Nimechoka na kuongea Mwithyusi, wote tuseme amen.
Kama umetoka kwako tu ati juu ya mtu. Mimi huwa nauliza wadada, unatoka kwako juu ya mtu, sasa umwachie kwako?
Allah. Allah.
Sasa umwachie kwako? Dada mmoja ameambiwa na mume wake, uchukue vitu zako zote hapa, unanichokesha, uende.
My God.
Akaenda kwa wardrobe na gunia thuti cia muthe.
What?
Alianza na suti za mzee kwa gunia. Akachukua gunia ingine, viatu vya mzee. Mzee akaingia kwa bedroom. Mogoroki, nimekuambia uchukue vitu zako zote uende.
What?
Mwambia hapa hakuna kitu si changu. Eh. Ndio nimeanza na suti zako na kuja kwa viatu ngũkũ iria nĩ ndĩroha na nikifika kwa gate uwe mbele, kwa sababu hata wewe ni wangu.
God have mercy upon us. Very interesting.
Mambo iliishia hapo. Hey, hii maisha ni ufunuo. Suti ni zangu, viatu ni vyangu, watoto ni wangu, naweka kuku kwa carton na nikifika kwa gate na kutaka mbele. Mzee akamwambia ukatwarie we na utige maundu mau. Kuja tuongee na uache huyo. Wakaongea wakasuluhisha. Unaenda wapi? Karanja ni wakwa, Shiko ni wakwa, Abi ni wakwa, Kihato gĩkũu na wataka mbele.
Shut up. Funga mdomo yako.
Huyo mzee anaweza jaribu tena.
Hapana.
Unatongozwa na mme wa mtu.
God forbid.
Na unajua ni mme wa mtu anakukula. Alafu anakutupa eti unamtafuta mke wake.
Sorry, sorry.
Unamtafuta mke wake. Nikwambie nani sister, naomba tuongee. Na kitu cha kuongea na wewe. Kwanza Bwana asifiwe, nimeokoka. Hadi umeokoka na umekula mme wa mtu.
Mama.
Aibu, chefu. Eti anamtafuta mke wake. Naomba nikwambie hiki kitu kimeniuma sana. Inawezekana mme wako akawa anakufanyia vitu hujui. Kwa hiyo mimi nimekuja tu, wewe ni mke wake, nimeona bora nikwambie. Haya sawa, mke anasema haya niambie, mme wako kwa kweli mchafu.
Who told you that?
Nakwambia ukweli, yani mme wako alichonifanyia mimi, yani huwezi kuamini, amelala na mimi.
What?
Amekuwa na mimi, nimempa mapenzi yangu mwezi mzima. Ah. Pole wewe, pole. Kumbe ulitoa mwezi mzima. Kwa mme wa mtu, ukujua dhambi. Kwa nini ukukataa?
Ulisikia wapi?
Wanawake wenyewe siku hizi, wake za watu washakuwa manunda. Sema manunda. Mke atakayesikiza story kama hizo labda ni hawa mke aliyeingia kwenye ndoa leo. Hawa mama, hawa akina Felista ni manunda.
Yaani unamwambia hivyo, yaani unamwambia hiyo story huko anakunywa na juisi. Eh, endelea. Kwa hiyo msicheke ndo. Kwa hiyo ikawaje sasa mkamalizanaje? Kwa sababu wakati mnatongozana hakuwepo mke.
Photo.
Mipango ya kando yenye mmekuja hapa, najua mko wengi.
Allah.
Msaki kutembelea kwa lodging, tafuta point, jenga. Msaki kufa, enda matanga na maua kubwa, uende make up na uweke hapo maua, mwambie my sweetheart rest in, rudi kwako. Chelewa chelewa, utapata bwana ni wenyu.
Hii video ya leo ni ya all single mothers. Hii maombi niko sure imefika. Huyu jamaa amechukua time yake mzuri sana kuwaweka kwa maombi, kwa sababu anasema kazi yenye mnafanya huku nje ni kazi kubwa sana, na hata mi nakubaliana na yeye. Si rahisi tu mtu kufanya kazi yenye hao watu wanafanya, eh? Bila kuambia huu mwanaume ndiye aamue kupiga sala kama hii, lazima kuna sababu, kwa sababu hakuna venye mwanaume ataamuka tu apige maombi kama hii kama hajaona iko shida mahali. Lazima alikaa akaona, huyu single mother anapitia kitu ya kwanza, amelea watoto wenye hajui hata ukoo yake. Kitu ya pili, inasemekana hao watu walidanganywa. Kuna mwenye alidanganywa na chips, kuna mwenye alidanganywa na maisha mzuri, kuna hata mwenye alidanganywa ataolewa, watamuoa akuwe wife, lakini ule deadbeat father akafanya mambo yake na akaingia vichaka. So huyu man aliamua tu leo atawapiga sala, na amewapigia sala for over 1 minute. Maombi ilikuwa exclusive ya single mothers, na si uongo. Hawa watu wanafaa kupigiwa makofi, kwa sababu hawa ndio watu husimama na watoto hata kama baba yao amewakataa. Wakati mzee anaogopa majukumu, anaingia msituni, baba ndiye anabaki na watoto. Na ndio sababu huyu jamaa alisema yeye ana dedicate maombi yake kwa mother in laws, sio mother in laws, I mean kwa single mothers. Kwanza anasema hata kuna single mothers wengine hawajui father in law, hawajui mother in law, hawajui anyone mwenye yani ako related na huyo mtoto wake, kwa sababu baba yake alikuwa deadbeat dad, na wakati alipeana ball akajipea shughuli. So single mothers mu feel at home, mmekumbukwa. Na pia hata mimi naambia huyu jamaa alifanya fiti sana kuweka kwa maombi, kwa sababu challenges ni mingi, na ukitaka kujua challenges ni mingi, uliza single mothers, they can tell you, they can testify this, kwa sababu wao ndio wanajua what bringing up of a child as a single parent is difficult. So kwa hiyo tupigie huyu jamaa makofi na pia to applaud single mothers for the good work they are doing.